Welcome back to my YouTube channel. In case you are watching this channel for the very first time, subscribe and give this video thumbs up. Today, I want to talk about this narrative which says divide them and rule them. Nimeona hii maneno ya divide them and rule them imeanza kufanyika hapa Kenya. It has happened just neighboring country, that is Uganda. Vile Museveni amedivide watu wake na amerule, bado anarule them almost sahi ni 40 years. Hii maneno pia imeanza hapa nchini Kenya. Remember, where does this divide them and rule them over 100 years? Habari ndiyo hiyo. There is a big clash between employed people and unemployed people. Employed people attack unemployed people by the following reasons. Number one, yule mwenye ameandikwa saa hii, government wa saa hii anasema eti akatwe 3% ya housing. Njeri, unitachie hiyo nini? Uchukue 3% ya employed person alafu iwekwe kama silaha, alafu ikuje ijenge nyumba baadaye. Wenye watafanya kazi kwa hizo ujenzi za nyumba ni wale ambaye hawana kazi. Nani atakubali afeed mwenye aja, yani unaenda tu, umeenda shule ukasoma soma kiasi, ukaenda college, alafu baadaye ukaandikwa, alafu unakuja unapea yule lazy mwenye hajai enda shule, yeye amako tu hivyo, alafu unampea yeye, yeye ndo anaenda kunini, anaenda kukula jasho yako. So hiyo ndio class inakuja kudivide watu wetu mbaya sana. So Ruto ameona hii, nikifanya hivi hao watu nitawarule. Juu as you know, wenye wajaandikwa hii Kenya ndio wengi kuliko wenye wameandikwa. So 3% ing'olewe kwa payslip yako, and it depends, ukikula mingi pia itakuwa mingi, ukikula kidogo utakatwa kidogo, ndo ijenge hizo manyumba. Hiyo maneno ndo ina trend hii Kenya sasa na imeleta shida. Juzi kuna viongozi wa Western wali clash kulikweli kwa hiyo juu ya hiyo maneno. Wycliffe Ambetsa Oparanya ame clash na Mudavadi na Moses Masika Wetangula. Vile vile Khalwale pia alikuwa kwa hiyo mkutano. Aliwaambia muache kudanganya Waluhya na mmewadanganya kwa muda mrefu sana. Especially wewe Mudavadi. Wewe umekaa tu kwa nini? Unajua Mudavadi hana position, hakuna position yake. Saa hii hiyo position yake haiko kwa constitution. Lakini amekasa bet kweli kweli na you have to know just before election the same same Mudavadi alikuwa anasema punda amechoka. Saa hii amenyamaza kimya. So mwanasiasa ni mwanasiasa. Isitoshe, kuna hii vice chairman wa United Democratic Movement in bracket UDA, Seth Panyako, ameditch, amedump hiyo UDA na amesema hataki hizo shughuli, hataki hizo kabisa. Juu wakati wao wa campaign walisema vizuri, pesa kwa mfuko, pesa itoke huko juu ikuje kwa mfuko ya mwananchi, ambayo ilikuwa inaitwa bottom up. Bottom up. Saa hii wananchi wa kawaida anatengeneza pesa, alafu pesa inaenda kwa serikali. Yeye akasimama akasema hizo hawezi. Amego ahead na akasema wakati wao wa campaign, serikali yao in case wachukua hii uongozi of which wamechukua, itapunguza gharama wa maisha, whereby price ya unga itatoka ilikuwa 200 and something irudi mpaka 70 bob mahali ilikuwa. Before Ruto aingie kwa hii hatamu ya uongozi, sukari 2 kg ilikuwa 240. Saa hii amepush it up to 400 and something. Of which saa hii 3 kg of sugar is worth 750. So you cannot differentiate. Na 50 kg of cement is also 750. So tujenge ama tukule? Imagine 50 kg of cement is just equal to 50, I mean to 3 kg, only 3 kg of maize. So hii uchumi inaendelea wapi? Na saa hii ndio hii chaos imetoka. Hustlers wa chini, hustlers wenye hawana kazi wanataka hiyo 3% ikatwe kwa wale wenye wameandikwa, wafanye nini? Mijengo ikue, waende na hiyo mijengo. So swali yangu ni, hawa wasichana tudogo na hawa mama wadogo pia watafanya hiyo mjengo? Hiyo ndio swali yangu, bado inanipea wasiwasi. Bado wao pia watafanya mjengo? Isitoshe, just juzi tu uliona kuna mama mzee sana around 62 years alianza story ya boda juu maisha imepanda, hakuna vile anaweza weka chakula kwa meza, maisha imepanda, akaingia kwa boda na akaanza na tena anaendesha vizuri. Ndio government ikaona, ai, hii mambo, hii maneno lazima tuingilie. Ya mwisho kabisa ni in case hii government ya William Ruto anataka tena kura ya hustlers 2027, wasingoje mpaka ifike 2027, 20, I mean 2025 eti ndo waanze kazi kufanyia kazi ya kudanganya macho yao, alafu wapige wao kura tena 2027. Wajinga waliisha hii Kenya, na sidhani kama watakubali. Hiyo tu ndo view yangu, sijui wewe unaiona aje? In case you are watching the channel for the first time, just subscribe. Thank you very much for now.